Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza.
Ni muda mfupi umepita toka star wa muziki kutoka lebo ya muziki ya WCB Diamond Platnumz aachie ngoma yake inayokwenda kwa jina la Baba Lao. Of course toka mchana wa Jumatano ya tarehe 6 mwezi wa 11 mwaka 2019 Diamond Platnumz alikuwa anaposti teaser za wimbo huo unaokwenda kwa jina la Baba Lao. Of course watu wakawa wamekaa tension kupokea ngoma hiyo, na Diamond aliahidi kwamba Jumatano ya leo haiwezi kupinduka hivi hivi na ataachia ngoma hiyo mahususi kabisa ili ndani ya siku mbili watu wawe wameweza kuikalili, na mwisho wa siku ikifika tarehe 9 mwezi wa 11 mwaka 2019 kwenye Wasafi Festival watu waweze kuimba naye. So jioni hii sasa Diamond Platnumz ameachia ngoma hiyo na kwenda kwa jina la Baba Lao, na baada ya kuachia ngoma hiyo bana, kuna maneno yameanza kuzuka kutokana na kufanana kwa beats, maudhui, lakini pia hata melody ya ngoma hiyo ya Baba Lao na ngoma jamaa fulani anayefahamika kwa jina la Naira Marley kutoka nchini Nigeria. By the way, ngoma ya Naira Marley official iliachiwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2019, so ni kama vile miezi miwili tatu iliyopita na ngoma hiyo iliachiwa. Na kweli ukiwasikiliza vizuri hiyo ngoma though inaitwa Sopi, na jamaa aliachia kipindi ambacho ametoka jela baada ya kufungwa, so baada ya kutoka kaachia ngoma hiyo, na ujumbe humo ndani ambao anauimba jamaa anatamka neno baba lao. Wao wanasema baba lao, akiwa anamaanisha kwamba mtu mwenye nguvu za ziada, mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Na wataka kuangalia kwenye ngoma Diamond Platnumz ya Baba Lao, utajua kwamba utagundua kwamba amezungumzia the same idea ambayo jamaa kaizungumzia kwamba Mondi Baba Lao, lakini pia kataja watu mashuhuri mbalimbali wa Tanzania kwamba wao ndo wakuu, Magufuli Baba Lao. Of course kwenye upande wa siasa kamtaja RC Makonda, kawataja watu kibao sana Diamond kwenye ngoma yake ya Baba Lao. Sasa kutoa utata, Rick Media tumeweza kumtafuta S2KIZZY Zombie ambaye amehusika kwenye utayarishaji wa beats ya Baba Lao. Kwa upande wake S2KIZZY amefunguka namna hii. Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo umeachia sasa hivi. Ni kazi ambayo umeshiriki kwa namna moja ama nyingine. Tungependa kwanza kufahamu the idea ya Baba Lao ulikuwa nayo wewe kuanzia beats labda, au idea nzima ilikuja nayo Diamond Platnumz?
No, idea ya Baba Lao tuliipata. Hiyo nyimbo tumekuwa inspired na nyimbo ya Naira Marley inaitwa Soap. Tuliongea nao tukasema tumependa type ya beat ambayo wamefanya, kwa hiyo tukaifanya na producer wao ni mwanangu, kwa hiyo tumefanya. Kwa mimi nikaifanya beat na kila kitu. Diamond akaja, tukawa tumeshikiana idea pale, akaja tukafanya. So kaingiza, tukamaliza goma, tukarekebisha hivyo. Kwa hivyo, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye uko faster kutengeneza hit ni dakika 0.
Wewe kama producer, hii kitu labda tuseme haina impact yoyote kwa muziki wako, labda watu wanaweza kukosa kukuamini?
Haina impact yoyote kwa sababu tumekuwa inspired na kufanya. Mbona hivyo vitu ni vya kawaida sana kwenye production.
No, okay.
Yaani ni kitu cha kawaida kwa sababu ni mziki ule ule, vitu ni vile vile. Unaweza ukapenda kitu cha mtu ukakifanya, kwani ni kosa?
No, okay.
Cha msingi kuwasiliana na mtu ambaye amefanya hicho kitu basi.
Kwa hiyo umepata blessings zote kutoka kwa wenye umiliki wa ngoma.
Kila kitu kiko sawa, yaani kila kitu, hamna kitu ambacho kiko sawa.
Na okay. Sawa, nashukuru sana kwa muda wako S2KIZZY. Anything kushare na watu?
Charlotte. Wategemee mawe tu.
Mawe tu.
Ndio.
Haina noma S2KIZZY mzee.
Yes sir.